Twende katika shairi nambari 3 sasa. Mahat, wapi watupeleka?
Naam, naam. Hapa tunakwenda Arusha sasa.
Arusha.
Arusha kule kwenye baridi kali kule.
Okay. Naam.
Tunamkuta huyu bwana anaitwa Sabri Choni. Yeye anasema tajiri na masikini.
Tajiri na masikini.
Tajiri na masikini.
Okay. Wamefanyaje tajiri na masikini?
Sijui hata wamefanya nini tajiri na masikini, wacha tuangalie ndani tutajua.
Naam. Bismillah.
Liweke hili kichwani, kaburini taingia, tafukiwa ardhini, hatutaweza kimbia.
Okay.
Ameshandika Manani, tapaswa kufikiria, kaburini taingia, tajiri na masikini. Usiringe duniani, hapa tunapita njia, watambia kitu gani? Maovu wafurahia, sote tupo hisabuni, hili ninakuambia, kaburini taingia, tajiri na masikini.
Tajiri na masikini. Naam.
Jiulize kwako lini mauti takufikia, na kusihi kwa yakini, makosa tukatubia, kwa pamoja ikhiwani, Mola tukamlilia, kaburini taingia, tajiri na masikini.
Tajiri na masikini.
Awe jini na shetani, kifo kitawafikia, kwani hivi wewe nani usiyetaka sikia?
Ndio.
Kiburi mwisho wa chini, ndugu sija kuuzia, kaburini taingia, tajiri na masikini. Isikutoke imani, mali zako karingia, kuwabeza masikini, sifanye hii tabia.
Naam.
Elewa lugha laini, nasema kwa kurudia, kaburini taingia, tajiri na masikini.
Tajiri na masikini. Naam.
Cheo hakina thamani na hakitasaidia, siwe yako tamaduni kwa watu kujisifia. Naomba uwe makini, nami ninajihusia, kaburini taingia, tajiri na masikini. Dharau zimesheheni, watu na wafanyia, kwako mekuwa fasheni, hujui kusalimia. Waona kama utani, matusi kutamkia, kaburini taingia, tajiri na masikini.
Kaburini taingia tajiri na masikini. Naam.
Unao ulimbukeni, chunga usije jutia, kila kona mitaani, wewe wa kusimulia. Wacheka watu njiani, unawasonya na pia, kaburini taingia, tajiri na masikini.
Tajiri na masikini. Maringo, kebehi, dharau,
Vyote hivyo mwisho wake kaburini.
hatari sana.
Tajiri, masikini,
Na masikini pia, vyovyote alivyo, hahe hohe ama hohe hahe.
hohehahe.
Lakini pia tajiri, uwe na mali namna gani, lakini hatimaye ardhini.
Lakini pia ametaja viumbe hapa akasema shetani, insani, wote hao wameumbwa na mwisho wa siku.
Naam. Majini na binadamu wote wanakufa, wanarejea ardhini.
Naam.
Hakuna sababu ya kuringa bila shaka.
Bila shaka.
Hakuna sababu ya kuringa na kudharau watu, kujiona, kujitapa. Wewe ni handsome ama ni beautiful, maanake ni binti mrembo, lakini hatimaye unarejea ardhini, kaburini bila shaka.
Una kaburini mwisho wako. Ni shairi ambalo liko clear, halitaki kunini sana. In short, Yaliyoongelewa humu ni mambo ambayo yapo na yatatufika. Kwa hiyo cha muhimu ni kuzingatia na kuangalia mbele inshallah.
Okay.
Tunafikaje kwa Mungu tukiwa tuko salama.
Muhimu ni kuzinduka na kufanyia kazi ule ukumbusho ambao tunaupata, na hakuna ufahari wa kuishi duniani ukiwa haufuati ile miongozo wallahi. Maana dunia hii tumewekewa miongozo tayari, na pale ambapo unafuata miongozo hakuna shida wallahi ambayo utaipata katika dunia. Unatakiwa kuishi kwa kuangalia jamii na sehemu ikoje, wale watu ambao wapo chini yako kiuwezo unatakiwa kuangalia namna gani na kwenda nao, basi unakwenda nao, lakini pia unafuata yale maelekezo ambayo Allah amekuwekea katika masuala ya ibadat mbalimbali, basi unafanya, hatimaye unarudi katika makazi rasmi au ile makazi yetu, manake marejeo yetu katika hali ya usalama na amani kabisa. Hivyo itakuwa ni majuto na masikitiko.